Natamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia.
Nani?
Mima.
Mima. Vipi?
Safi. Nimekuja kutembelea.
Kunitembelea?
Ndio.
Mima.
Yeah.
Najua nimeongea mengi sana. Lakini mimi namwamini Mungu. Hamna chochote kitanipata. Naomba unielezee katika ukweli wako kilichokufanya uje hapa ni nini?
Naomba unisamehe.
Mima. Upo serious kabisa na msamaha wako?
Niko serious kabisa, ndicho kilichonileta.
Hakuna kitu kimekukuta wewe?
Hapana. Nimeona.
Mponji hajakufanyia chochote?
Hapana, nimeona tu nije nikuombe msamaha kwa sababu najua ulijisikia vibaya.
Sana Mima. Yaani siku ile ilikuwa ni siku mbaya sana kwangu. Lakini nini kilikukuta after pale? Manake huwezi kuja kuomba msamaha hivi hivi. Lazima kuna jambo.
Hapana, nimeona nilikukosea tu, nimeamua kuja kukuomba msamaha.
Ni kweli Mima?
Tuwe kama zamani.
Ni kweli.
Ni kweli?
Hamna kilichokupata.
Hapana.
Kwa jinsi ninavyomjua Mponji, kirahisi rahisi tu hivi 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 hivi, hamna haja kupatia tatizo lolote. Nimekusamehe.
Asante.
Lakini hamna chochote kilichokukuta.
Hapana, hamna chochote kilichonikuta.
Kweli Mima?
Yeah, mimi nahitaji turudi kama zamani, urafiki wetu.
Lakini kama kuna mabaya uliyafanya Mima, na moyo uliokuja kuomba msamaha huo, kawaombe na wengine ili mabaya yasikukute. Nakupenda Mima dada yangu. Na ndio maana ulikuwa rafiki yangu mzuri sana. Na hata leo ulivyokuja nimefurahi sana. Karibu sana Mima.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Kuwa na amani eh?
Asante.
Tunamwamini Mungu. Naamini na wewe unamwamini Mungu, si ndio eh?
Ndio.
Usipende kutumia mwili. Mwili hausaidii chochote dadangu. Unaweza ukaona kama mwili utakusaidia, matokeo ukapata maradhi yasiyokuwa na maana. Sasa hivi binadamu ana roho mbaya. Uwe makini dadangu, umesikia eh?
Sawa.
Haya bwana, mimi nilikuwa nacheza cheza game huko ndani. Najifurahisha fresh akili kidogo.
Haya.
Haya bye eh.
Kwaheri siku nyingine.
Haya Mima. Imani.
Kibasi.
Aya imeenda hiyo.
Haya, kwaheri bwana.
Haya bye eh.
Haya, bye.
Haya Mima bye.
Haya.
Haya.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Mama mzima.
Hapo kuna jambo.
Umesikia? Umejuaje?
Najua kuna jambo maana na mdomo hutaki.
Ah, au nyenyuki shogangu. Niambie.
Ah, safi.
Umesikia habari za Mama Mariam?
Hizo habari sijazipata. Haina kuvuna?
Oh, kuvuna? Si bora angeenda kuvuna tungejua analeta mazao. Kaja heyo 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 heyo.
Hamna heshima.
Mama Dula, Mama Dula. Be. Yamenikuta huko kijijini, yamekukuta manini?
Aenda kijijini kwani?
Alienda kijijini wewe hujui?
Haka.
Alienda kijijini kuvuna, kuna mwanaye alimwacha huko.
Kuvuna.
Kufika huko akaambiwa Mama Mariam, nasema namtafuta mtoto wako anaitwa Abu. Abu saizi hayupo na hilo jina lishafutika. Kwa nini?
Kafa.
Sio amekufa. Subiri nikupe umbea. Wewe tulia, mbona pressure, mbona kimuhemuhe?
Niambie.
Akaambiwa yule saizi anaitwa Mponji.
Yesu na Maria hii. Yerewi.
Mponji?
Ka, wewe mama ngoja kwanza. Weka nukta kwanza.
Subiri na wewe.
Unahitaji katunzo.
Subiri, subiri nikumalizie ili ninywe supu kwa raha.
So
Ipo.
umbea.
Wale akina Mariam na Anifa, dada zake Mponji.
Hebu ni
Ehe, wewe uko wapi wewe?
Hiyo sina taarifa nao. Hii.
Oho.
Ah, mimi tangu visholea siku ile. Ah. Hata mnaombea napunguza punguza.
Alikuvisha dela nani tena?
Ah, bosi kubwa miwani. Ya mwenyewe inamuogopa sasa hivi.
Eh?
Eh. Kwa hiyo kwa tuseme Mponje kwa nataka yaani ukoo usiende mbali.
Laana ya mama Mariam.
Ah, hiyo jamaa dunga mawe. Hebu chukua kwa tuzo lako. Chukua Msimbazi huo.
La, na supu leo naenda kunywa. Habari ndio hiyo.
Ah, Madula hauna baya, hauna baya.
Sina baya. Na wala nikifa siozi, na nikioza sinuki.
Eh? Kweli. Na ukiinuka ujina wadudu.
Habari ndio hiyo mama Mariam saiza haha mtafuta Mponji.
Eh. Ah, ila wewe wa moto. Hey, hizo habari hizo ndio umepewa na Manifa.
Mama Nifa huyo amemkaa hapa.
Mama Nifa Mama Nifa anakuamini wewe.
Amemkaa na kuambia.
Angejua na wewe kumbe upo chimbuko letu. Ah, kuna deki.
Huko nakwambia.
Eh? Huko sasa si kasha kuwa mweu au?
Sasa kayasambaze. Kayasambaze yule aliyekuvisha kijola, aliyekupaka lipstick, akayasikia anasema, "He?
Eh. Eh. Eh.
Mama yangu ndo kanizalilisha hivi, tuone mama yake atamvisha kijola na kumvisha kumpaka lipstick."
Eh. Sikia Madula. Yaani mimi kanivisha dera, hata kanivisha chupi.
Haina shida.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Sasa sikiliza. Nyie muweni.
Tumalize.
Eh?
Advance mzee, advance iko wapi?
Advance yenu mimi nawapa. Nyie mna shida gani? Mbona tuaminiani? Hii kazi ni kubwa, siwezi kuwadhulumu. Hiyo kazi nayo mtu ya kuwa na mashaka kupewa hela yenu.
Ili tuma chapu. Hamna mzee. Baridi.
Wachangamka basi mwanangu.
Kwa hapa chapu tu tuondoke na mara mbili.
Asante Madula
Haya, samahani mkono.
Bila samahani.
Kwani Mama Mariam alienda kijijini, karudi kijiji cha Potwe, kaniambia wewe jina la utoto ulikuwa unaitwa Abu.
Wewe umejuaje?
Kaja hapa akanielezea kwamba Mama Dula yule Mponji ni mwanangu, nilimtelekeza akiwa mdogo kijijini, kijiji cha Potwe huko. Sasa kaja huku mjini kabadilisha jina. Ni mamako kwani? Mamako kweli wewe ukiangalia?
Ngoja kwanza. Yaani Mama Mariam kijijini Poto, kule Poto ndio kijijini kwetu, aliacha mtoto.
Abu.
Mama Mariam aliacha mtoto anaitwa Abu. Sijakuelewa. Mama Mariam aliacha mtoto anaitwa Abu.
Ndio ambaye saizi ni Mponji.
Ambaye Mama Mariam.
Mama Mariam.
Kwa anapiga
Acha naye. Oya.
kwa Mponji anapiga.
Acha naye tumalize kazi hiyo.
Baridi.
Hivi.
Ndio
Unatam
Mama usipokea simu. Pokeeni simu.
Msimuone mamangu. Mpo wapi? Pokeeni simu. Pokeeni simu. Pokeni simu. Ah. Pokea simu Mauzi. Pokea simu.
Mbona anapiga tena mwanangu? Pokea.
Chana.
Tumalize kazi ndio tupokee.
Chana, chana.
Mwacheni. Mwacheni, mwacheni.
Wewe umetupa kazi mwenyewe, umetupa.
Mwacheni, mwacheni.
Sasa
Mwacheni, sikiza, sikiza.
Oa, umetupa kazi mwenyewe.
Mwacheni, mwacheni.
ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Sikiza, mwacheni, mwacheni.
Sasa kwa sisi tupiga kazi mwanetu, mbona hivyo? Eh?
Oa, umetupa kazi.
Subiri, subiri.
Oa, umetugea kazi mwenyewe.
Oya.
Subiri, subiri, subiri.
Oya.
Oa, huyu bosi vipi tena?
Subiri kwanza. Acheni kwanza.
Oa, huyu mzee vipi tena?
Oya, mbona tukuelewi babu?
Kwa nini nawapigia simu hampokei?
Sasa sisi tupo kazini tunapokeaje simu mzee?
Sisi tupo kazini, sisi tunapokeaje simu babu?
Kuna simu nyingine ni muhimu za maelekezo. Mimi ndo nimewapa kazi na wapigia simu, kwa nini hampokei?
Wewe ushatoa maelezo tumalize sisi.
Wewe sisi umetogea kazi. Sisi tunafanya kazi, unatupigaje simu sasa? Sisi tushatoka nani maelekezo tangu mwanzo.
Basi inatosha, msimu huu msiendelee kufanya hivyo, acheni.
Oa, tupe chetu sisi tuondoke.
Angalia kwenye simu yako.
Oa, katuma tu advance hapo mwanangu. Nyingine iko wapi?
Kwa mzigo mwingine vipi?
Kesho jioni nawapa hela yenu.
Saa ngapi?
Jioni kesho nawamalizia hela yenu.
Saa ngapi jioni?
Oa, wewe usije ukazingua mzee.
Siwazingue, nawapa hela yenu, mwacheni.
Usije ukazingua mzee.
Jioni ya saa ngapi?
Saa mbili mbili nitakuwa nishawawekea.
Oa, wewe tuondoke.
Sasa saa 2 usiku hiyo.
Tuondoke. Keshasema saa 2 mzee, tuondoke.
Mama. Mama. Mimi ni Abu. Abu mtoto wako. Mimi Abu. Twende nyumbani kwanza mama. Twende.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Ngoja nikaeleza twende hivi, twende hivi. Wapi huko?
Ah, naingia kati hapo. Ndio bwana Baraka.
Bwana na hivi nataka niende kuchukua nyanya. Nichukue nyanya nikapike masaga saga.
Kabla kwenda kupika au kwenda kula, kwanza ule story.
Mastori tena.
Kwanza mastori.
Hivi jana hujaacha tu umbea.
Mtaachaje?
Pamoja na lile dela.
Sasa tuingie kwenye point. Sasa kubwa kuliko bwana. Ah, sijui nikwambie babu.
Niambie.
Baraka. Kubwa kuliko sasa hivi nauvuma mtaani kuhusu Mponji.
Mponji yule Mponji.
Mponji bosi wako.
Kaua tena.
Bora angeua Mungu angemsamehe.
Mungu asamehe kuwa.
Anasamehe tu. Ukifanya ibada nyingi unasamehewa. Sasa tuingie kwenye point. Kubwa kuliko bwana Mariamu na Mponji mtu wa dada yake.
Acha mambo masiala basi.
Ndio hivyo.
Mkuwa serious.
Sasa ni serious mara ngapi?
Ina maana Mponji na Mariam walikuwa mtu na dadake?
Mtu na dadake.
Kwa sababu gani?
Mponji na Nifa na Mariam. Familia hii moja. Na hapo hapo mama Mariamu na Mponji mtu na mama yake.
Ina maana unataka uniambie Mponji kalala na dada yake?
Ya kulala sijui.
Sasa tuachane na hiyo. Alivyomtesa mama yake Mariam. Alivyomfanyia mdogo. Sasa hii jambo si ni hatari sana rafiki yangu.
Ni jambo hatari, alafu pia mimi simlaumu Mponji. Kwa sababu gani simlaumu? Kina mama ndio wanatakiwa walaumiwe. Ukishapata ndio unatelekeza familia. Hivi huyu atawahi anaweza kukuoa hata mama yake.
Ni kweli mjini wanafanya mambo.
Ndio hivyo. Ndio hapo atajua.
Haya, sema nini Jadu? Mimi sitaki kuongea sana. Maana hili swala wewe kwako linakufurahisha, lakini nahisi kama mimi limenikuta. Usianze kukumbuka aliyokufanyia Mponji. Kumbuka kwamba hili jambo Mponji hakupenda.
Hii bosi wenu tambi tambi akitembea tembea hivi. Baba yake.
We mbuzi. Bosi.
Mbuzi. Bosi wenu yule ndio babake Mponji. Kwa hiyo Mponji anafanya kazi kwa bosi wake, kwa babake.
Yule bosi. Mama afu huyo bosi ndo amempa kazi ujue Mponji ya kwenda kumtafuta nani? Aliyemuua, aliyeua watoto wake. Haya, unafikiri hebu lichukulie ile swala kama la kwako. Wewe ndo Mponji. Kwa sababu nilichokiona mimi hapa ni kwamba Mponji kama ulivyosema kwamba Mponji anakosa. Kwamba mwanzo wa Mponji uliharibiwa na mama yake, mwisho karibu yeye. Kwa katika maisha hata wewe mwenyewe unavyochekelea leo, unaweza ukajiona hapa kama uko mjanja, kumbe umbea wako wewe ni sababu ya mama yako mzazi. Alikuwa mbea mbea. Wewe usichukie.
Mimi nachukia kwa sababu gani hiyo? Tena mimi sio kwa nachukia. Mimi na furaha. Furaha yangu mimi inatokana na nini unajua? Ule mdela mimi ule mdela.
Sasa dela si mambo yanatokea. Yaani kutokana na mambo aliyolelewa Mponji, ndio maana yale yote yalikuwa yanatokea. Usianze kukumbuka aliyokufanyia Mponji. Kumbuka kwamba hili jambo Mponji hakupenda.
Hii
Mimi nakwambia hajapenda.
vipi wewe? Unafanya kazi na baba yako?
Nini unachukulia vitu masiala? Unajua vitu vingine vinahuzunisha.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Mima. Mima. Ase.
Karibu.
Leo nimekuja leo. Mapema sana. Sema leo na ubuyu mzuri. Tukae kabisa chini. Tukae chini. Vipi dadangu?
Safi.
Ah! Bwana yake na simu yangu kwanza kabisa mfukoni. Maana ubuyu huu leo ni mtamu lakini ni mchungu. Katika maisha Mima, mtu unaweza ukaribiwa na mambo haya. Mwanzo wanaweza wakakuharibia watu, mwanzo wakati unaanza. Mwisho unaweza ukaribu wewe mwenyewe. Au mwanzo watu wakakutengenezea vizuri, lakini mwisho wewe kufanya ukaribu. Lakini hapa tunamzungumzia Mponji. Ukimwangalia Mponji vizuri, mwanzo wake ambao wewe hujui uliharibiwa na wazazi wake. Lakini mwisho katika maisha yake ya kiutu uzima ameuharibu yeye mwenyewe nani? Mponji. Bado hujanielewa eh?
Sijakuelewa.
Nilizozipata zinahuzunisha sana. Kiukweli nilikuwa namchukia sana Mponji. Lakini nilivyozipata habari hizi nikajihisi kama zimenikuta mimi. Mponji kumbe Mariam ni dada yake. Unamjua Mariam?
Namsikia.
Mariam alikuwa mke wa Mponji. Lakini Mariam huyu huyu leo nimekuja kupata taarifa kwamba Mariam ni dada yake wa damu wa Mponji.
Kivipi yani?
Nisha hivi. Mponji wakati wa udogo wake inavyoonekana kwamba waliwahi kutengana pamoja na mama yake ambaye ndio yule mama yake Mariam.
Kwa ina maana Mponji mama yake ni mama yake Mariam.
Mama yake Mariam, ehe.
Kwa Mariam ni mtu na mdogo wake na Mponji.
Ni mtu na mdogo wake na Mponji. Sasa kinachoniuma zaidi ni heri Mponji Angewachukua wale wangekuwa wafanyakazi wa kwake, alafu akawatesa tu katika mengine. Sasa fikiria kwamba ametembea naye dada yake, amemua dada yake, akuachia hapo, bado na yule mdogo mtu naye akatembea naye. Sasa ukiangalia hapa kwa mambo ya kawaida unaweza ukamchukia sana Mponji kwamba Mponji wewe ni mnyama, Mponji ni muuaji. Lakini kumbe kosa sio la Mponji, ni la hawa wazazi. Kwa sababu fikiria wakati Mponji ameachwa, leo katika utu uzima huu ndo Mponji anakuja kupata taarifa kwamba kuna mama yako.
Hiyo ni ngumu.
Alafu kingine, Mponji katika mazingira ya kiutu uzima alikuja kulelewa na watu wengine, ndio maana akabadilisha na jina akajiita Mponji. Kumbe kijijini alikuwa haitwi Mponji. Umeona? Lakini Mponji alilelewa katika mazingira magumu ya kiukatili. Na ndio maana unakuta mpaka pale ofisini sisi watu wote Mponji alikuwa akiingia ana rafiki, Mponji alikuwa kama mnyama, yani Mponji alikuwa kama mtu wa nani, yani ambaye haeleweki, kwa sababu Mponji alilelewa katika mazingira hayo ya kikatili nao watu. Sasa hapa sasa kwenye huu utu uzima huu leo yanakuja kujulikana haya yote kwamba Mponji hawa dada zake. Sasa hapa manake sisi tunaweza tukamchukia Mponji, huyo bosi anaweza akamchukia Mponji, kwani umeua dada zako? Kwani umefanya hivi dada zake? Kumbe kosa ni wao wenyewe. Yote yale Mponji amefanya katika mazingira ya utu uzima wake. Ndio maana anasema mwisho amewaribu yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Manake kama angekuwa na hofu ya Mungu, nafikiri haya yote angetulia, angejua kwamba hapa ngoja nichunguze, manake kuna system katika uoaji wa mwanamke, kuna system katika ukitaka kuchukua mwanamke na watu unaoishi nao, kuna system za kuishi nao ili uweze kujua yaliyo mbele yake. Yeye hakutaka kujua hayo. Akikupenda na nafasi sasa wewe mwenyewe unajua vizuri kabisa.
Achana nayo bwana, shapita.
Kumbuka mbali sana. Kwa ndo hivyo sasa hapa mimi inaniuma sana. Kwa yale aliyokuta mkuta Mponji leo sio jambo la kufurahia hata kidogo. Na hata mtu yeyote kama atasikia habari hizi najua yatamuuma sana. Nachokuomba kitu Mima, japo watu walisema maji yakimwagika yazoreki, lakini sisi tujitahidi tupambane mpaka tuyazoe maji ya Mponji. Heshima ya Mponji irudi. Hajakosea Mponji. Kosa ni la wao wazazi. Wewe Mima una undugu na yule bosi, una urafiki kidogo na yule bosi. Mapenzi uweke pembeni. Sasa tengeneza ubinadamu, kakae na bosi.
Sawa, nitalifanyia kazi.
Hakikisha unafanya hivyo Mima. Uhakikishe kwamba fanya vile unavyoweza kumbembeleza, kumtuliza, kwamba ongea kimaneno ya mafumbo. Wewe msomi bwana, unajua jinsi ya kupita kumzunguka mtu mpaka baadaye anakuja kukaa sawa, ili kitu akija kukijua kisije kamletea madhara makubwa Mponji na yeye mwenyewe au familia yake. Maana waliobaki sasa hivi pale ni baba, mama na mtoto wa kiume ambaye ndo Mponji. Hao wengine ndo mmoja tushamzika, huyo mmoja hajulikani.
Sawa, nimekuelewa.
Kwa jitahidi tusije tukapoteza watu wote. Ila tafadhali usije hii mambo ukaanza kuyazagaza. Maana Mima mambo utoto uache sasa hivi.
Hapana.
Umekuwa leo kwa Mponji, kesho kwetu.
Nishakuwa.
Maana kama limemkuta ili Mponji, ili ni fundisho kwa Mponji, yani yanayoendelea mbele Mponji hawezi kufanya tena ujinga.
Kweli.
Si umeelewa eh? Haya Mima rafiki yangu, mimi ngoja niende.
Haya.
Hata chai. Yaani kila nikijaga hapa kaone vimacho. Kako vizuri kaka nyoka.
Mbuzi. Da. Sasa hii dunia inazunguka. Mponji dada yake ni Mariam. Ase. Hapa sina muda wa kuchelewesha. Wacha nikaongee na bosi sasa hivi. Maana hii habari sio nzuri. Ase, ni bara.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Bosi. Kuna kitu kimenileta. Unajua hii dunia ina mambo mengi. Unaweza ukafanya kitu na usijue kesho yake na usijue itakugharimu vipi.
Inabidi katika hii dunia tuwe tunasameheana. Au mimi nikikukosea wewe au wewe ukinikosea mimi, inapaswa yani tusameheane.
Mimi nimekukosea nini?
Hapana boss, hujanikosea chochote.
Au wewe umenikosea nini mimi?
Sijakukosea chochote. Ila namaanisha kuhusu Mariam. Mariam aliolewa na kijana mmoja. Alivyolewa aliteseka sana. Yaani yule mwanaume alimnyanyasa sana Mariam. Yaani alimpa maneno makali, akamkebe, akamdharau kwamba yeye kwao ni maskini. Yaani unajua mambo mengi yale kebe kebe, kwa sababu huyo kijana anaonekana alikuwa na pesa sana. Kwa dharau zile zikampelekea Mariam kupata mshtuko na kupelekea kifo chake.
Hizi habari wewe umezipata wapi?
Nilikutana na bosi Mponji siku moja, akanielekeza kwamba wewe ulimpa kazi akamtafute Mama Mariam. Bosi Mponji aliniambia kwamba huyo kijana haikuishia hapo, akaenda hadi kwa mdogo mtu. Nako ikaleta mambo, yani mambo mengi yalitokea sana mpaka huyo binti haijulikani yuko wapi. Maana kwa mama yake hayupo wala yani kwa Mponji hayupo, haijulikani yuko wapi. Bosi, umemjua huyo kijana?
Bado sijamjua. Je, wewe mwenzangu unaweza ukamjua?
Ndio.
Ni nani?
Inaonekana haya yote aliyofanya ni Mponji.
Unasema?
Ni bosi Mponji. Ndio aliokuwa ni mkweo.
Mponji, Mponji, Mponji.
Mponji huyo huyo uliyempa kazi ndio aliyokuwa ni mume wa Mariam.
Okay, sawa. Ngoja nimfuate huyo Mponji.
Lakini bosi, na ni msamehe tu Mponji. Inaonekana hajui alitendalo. Yaani inaonekana kuna kitu nyuma ya pazia. Ukienda naye taratibu labda atakuelekeza kitu gani ambacho kimemfanya mpaka akawa hivyo.
Sawa, itajulikana huko huko. Mimi ngoja nimfuate Mponji.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia.
Kunywa maji. Kunywa maji. Kunywa maji. Kwani ni shida gani imekukuta mama? Eh?
Ah, wewe nani unataka ung'oe mlango eh? Wewe nani? Bwana mabosi.
Mponji yupo?
Mponji yupo ndani, Mponji.
Mponji. Unafanya nini hapa?
Shida nini bosi?
Nimekuja kwako. Nataka tuongee tena kwa kina zaidi. Umeniuzi Mponji. Mponji, wewe sio wa kunikosea mimi kila wakati.
Sijakuelewa bosi, nimekukosea nini?
Hivi kwa nini Mponji?
Nifanyie mimi hivyo?
Ah, Baba Mariam.
Mama Nifa.
Baba Mariam. Abu. Ah.
Mponji. Mama Mariam.
Bosi, ungekuja ukae bwana.
Ah.
Mama Hanifa, usilie. Nieleze nini kimekukuta?
Baba Mariam. Ndio umesababisha matatizo mengi sana.
Hapana, usiseme hivyo.
Napitia wakati mgumu sana katika maisha. Lakini chanzo ni wewe.
Mama Hanifa, usilie. Hebu tulia unieleze vizuri. Ni kipi kinachokuliza na nini kimetokea mpaka uko katika hali hiyo?
Mponji.
Naam mama.
Huyu ndio bosi wako?
Ndio mama.
Ah.
Hebu nieleze.
Wewe ndio umesababisha haya. Nimepitia magumu sana katika maisha. Lakini kwa sababu yako wewe. Kwa sababu yako wewe. Mponji.
Naam mama.
Ah. Aibu.
Unamjua huyo?
Huyu jina yake Abu.
Abu?
Sio Mponji. Ni mtoto wangu wa kwanza. Ah. Oh, Mungu. Aibu.
Ni mwanao huyu? Mama Nifa, umefanya makosa makubwa sana. Kwa nini usingeniambia kama una mtoto? Sasa
Yote kwa sababu yako. Ningekwambia kwamba nina mtoto usingenioa. Na mimi maisha yangu na mwanangu alikuwa magumu. Ikabidi nimtelekeze kwa mama ambaye tulikuwa tunaishi wote. Kumbuka mimi wazazi wangu waliniacha. Waliniacha niko mdogo sana. Nikalelewa na watu. Yule mama nilikutana naye tu. Na babake na huyu mtoto aliniacha wakati nina tumbo kubwa. Alikufa wakati yeye bado yuko tumboni. Hali zetu za maisha zilikuwa ngumu. Ndo nikakutana na wewe.
Basi inatosha, usilie.
Basi mama.
Usilie, inatosha.
Basi usilie.
Usilie.
Basi usilie.
Mponji mwanangu. Wewe ndio ulimuua dada yako Mariamu. Ulimuua dada yako. Mariamu ulimuua. Ulimuua Mariamu dada yako.
Hapana mama, mimi sikumuua Mariam. Kwa hivyo ulivyokuwa unanifikiria, ila kwa namna moja ama nyingine mimi ndo nilisababisha kifo chake, kwa sababu sikuwa mwema hata kidogo kwake. Nilikuwa nikimnyanyasa na nikimwambia maneno makali. Sasa ile ikapelekea huzuni kwake, pressure Ndio ikapelekea umauti wake. Nisamee mama, mimi nimekosea, nisamee.
Aibu. Amka mwanangu, amka.
Nisamee mama. Nisamee nilikukosea mama.
Amka mwanangu, mimi nimekusamehe. Amka mponji wangu.
Nisamee mama.
Amka mponji wangu.
Nisamee mama, mimi nimekukosea.
Amka, mimi nimesababisha matatizo yote.
Kwa nini sasa utembee na dada zako?
Sio kosa lake, kosa langu. Kosa langu na kosa la kwako. Mponji hataki kuulizwa hilo swali. Mponji. Mariamu, ulioa dada yako Mariamu. Ilikuwa ni dada yako ulimuoa, ila nilisababisha mimi.
Basi.
Ulimweka Nifa, ulimuoa. Uliishi na Nifa, lakini sio dada, sio mke wako, kwa mke wako halali. Na alikuwa ni dada yako. Lakini mimi ndo nastahili kulaumiwa. Nisamehe mwanangu. Kwetu yale ni matusi.
Basi usilie.
Kwetu yale ni matusi.
Basi usilie, usilie.
Basi mama, basi. Basi mama, mama basi.
Usilie basi.
Basi mama.
Basi.
Nisamehe mwanangu.
Sisi wote
Basi mama, nisamee, hata mimi nimekosea sana. Nisamee sana. Nisamee baba, mimi nimekosea.
basi.
Nimekosea kuangamiza dada zangu, nisamee. Nisamee sana baba, nimekosea.
Hapana.
Niliwaangamiza dada zangu.
Hapana, inuka, haina shida.
Naomba unisamee.
Nimekusamehe mwanangu.
Naomba unisamee.
Mimi naona hapa kila mmoja ana makosa. Naomba kila mmoja amsamehe mwenzie, mwenzie amsamehe mwenzie.
Basi mama, nisamee. Nisamee kwa yote ambayo nimekutendea.
Usilie.
Maisha yamenigharimu. Maisha yamenigharimu. Natamani kifo.
Au tukufa mama,
Hapana,
Natamani
usife.
hapana, usiseme hivyo.
kifo.
Usiseme hivyo.
Mariamu, hukustahiki kufa. Mimi ndo nitakiwa nife.
Basi mama, usiongee hivyo. Ni mipango tu ya Mungu.
Umenisamehe.
Ndiyo mama, na wewe umenisamehe.
Nimekusamehe mwanangu.
Nimekusamehe.
Nimekusamehe.
Tusameheane.
Nimekusamehe.
Maria, wewe ni mpumbavu sana. Shenzi kabisa.
Rudia tena Mponji, nipo chini ya miguu yako Mponji.
Hapa kinachokuuliza ni shida.
Mimi sitaki hela. Sitaki hela, nakutaka wewe tu Mponji.
Hizi zitakusaidia, sawa? Shika hizi zitakusaidia.
Sitaki hela, nakutaka wewe Mponji.
Naomba uondoke. Kwangu sikutaki, rudi kwenu.
Natamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia.
Mama jipige. Mama jipige.
Nifa. Nifa.
Nini? Unakumbuka alichonifanyia huyu? Mpaka nimeitwa tasa kwa sababu yake.
Hata kama Nifa. Hata kama Nifa, huyo analipiwa na Mungu.
Mimi mpaka nimekuwa tasa sasa hivi. Na bado.
Mungu analipaga Nifa.
Jamani, usimfanyie hivyo mgonjwa hivyo jamani.
Mponji, siku moja kama utapona utakuwa umejifunza.
Yote ya yote, namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye maisha yangu kwa sababu ameniachia roho ya kujifunza. Nawaza kama mambo haya, madhambi haya ningeyafanya, alafu siku hiyo ya ghafla nisiyojua nikatoweka duniani, manake mimi nilikuwa mtu wa motoni. Nakushukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa upendo, Mungu wa rehema, umenipatia nafasi tena ya kuishi, umenipatia nafasi ya kujifunza, umenipatia nafasi ya kutubu maovu yangu. Natamani hata mtu mmoja sehemu fulani ajifunze kuwa tajiri, maskini, wote ni binadamu, wote tumeumbwa na Mungu. Ndio maana wote tunavuta hewa ya aina moja. Natamani mtu mmoja ajifunze kuwa haina haja ya kumtendea ubaya mtu usiyemjua. Eti wewe tu unatendea wema watu unaowajua. Huwezi kujua yule usiyemjua ni nani kwako. Natamani mtu mmoja ajifunze kuwa hakuna haja ya kudharau wengine. Inatakiwa tuishi kwa amani na upendo, kwa sababu binadamu wote mbele ya Mwenyezi Mungu ni sawa.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Kwanza kuwasalimu na pia kuwashukuru kwa yote ambayo kwa support mlizoweza kuzitoa. Maana kama sio nyinyi, kwa hiyo sisi tusingefikia hatua hii hapa. Kwa kikubwa sana tunachokiongea hapa au ninachokiongea ni kushukuru. Ila katika sini ambayo inanipa changamoto ile sini ya dera tu. Sijajua kama nimeperform vizuri, maana huwa siku zote shabiki ajishabiki mwenyewe. Kwa hiyo nyinyi ndio mnaijua kama vipi niliperform, kwa hiyo nyinyi ndio mnaijua na nyinyi ndio mnatoa comment. Kikubwa mno mimi nataka kusema tu hapa, asanteni sana. Dar Zone nzima inawashukuru kwa support yenu mpaka nafikia tamati. Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi, kwa sababu bado vigongo vinaendelea, kikubwa kumwomba Mungu uzima, atujalie pumzi na atuzidi kutujaza nguvu ili tuendelee kuachia vigongo kama hivi ambavyo vikaji zaidi. Nawashukuru sana.
Hello friends, hello fans. I say kwanza nawashukuru sana, pili nawapenda kweli kweli. Ndio, na katika scene ambayo ilikuwa changamoto kidogo ilikuwa ni scene kati yangu mimi na Bosi Mponji. Ile scene ambayo ilikuwa inanilazimisha mimi kuwa nimeona busu, afu busu mimi sijaliona kiukweli. Ilikuwa changamoto, anakuuliza umeliona busu? Na mimi naambia busu? Hapana, busu sijaliona. Ila naombeni mkae mkao kwa kigongo kinachokuja kingine. Yaani hiyo ni kali kuliko hii. Yaani tunatoa kitu, tunaweka kitu. Itakuwa ni kali, itakuwa ni moto. Hatupoi, hatuboi. Tunaomba muendelee kutufollow, kutulike na kusubscribe. Tunawapenda sana, tunawapenda kweli. Support yenu kwenu sisi ni muhimu. Asanteni sana. Tunawapenda.
Napenda niwashukuru watu wote ambao walikuwa wanatufuatilia. Pili, ningependa kumshukuru aliyetunga story hii Mponji, kwa sababu ni story ambayo hata sisi tulivyokuwa tunaigiza tulikuwa tunaona uhalisia kabisa wa maisha yetu. Na ningependa pia kuwasihi sana washabiki zetu, wanasema kama ukifanya vema utalipwa vema, na kama ukifanya vibaya basi utalipwa vibaya. Ndio tumeona kwenye hii tamthilia ambayo ilikuwa imetufundisha kitu kikubwa sana, kwamba tumeona maisha halisi ya Mponji, kwamba alikuwa anajitahidi kufanya vibaya, matokeo yake amekuja kulipwa mabaya zaidi, ametembea na wadogo zake, amemfanyia vibaya mama yake. Kwa unajua haya maisha yapo hata huko kwenu pia, ambapo Tunaishi pia katika maisha mengine. Kwa jamani, tufanye vyema. Kama unamwamini Mwenyezi Mungu, simama sana kwa Mwenyezi Mungu. Kaa kwa Mungu sana, manake ndiko kuliko na njia nzuri ya uzima. Asante sana. Naitwa Baraka Just Tweve, vile vile ni MC pia. Ukiwa na harusi yako, ukiwa na kipaimara, unanipata pia kwa namba 0763969613. Ni MC mzuri sana. Asante sana, Mungu akubariki.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai, afya na riziki ambazo anatujalia kila siku. Pili, ningependa kuwashukuru mashabiki zetu. I say ninawashukuru sana. Tatu, ningependa kuwashukuru crew yangu yote wote, akianzia Mariam, Mama Mariam, Nifa na wengine wote ambao wameshiriki kuifanikisha Mke Maskini Mume Tajiri. Kwa upande wa mashabiki nawashukuru sana, mapokezi yalikuwa ni mazuri sana. Yaani sijui niseme nini, mpaka wengine ni mawakalili kutoka sehemu mbalimbali. Nisiwataje hapa, ni mawakalili huyu kutoka wapi kutoka wapi, sasa nawapenda sana. Mwisho wa Mke Maskini na Mume Tajiri ndio mwanzo wa kitu kingine. E bwana, tunawaletea kitu, usibanduke hapa. Nyinyi mashahidi, kwa sababu nyinyi ndio mmefanya kichwa kinauma, yani kwamba sasa wameipenda hii, lazima tufanye kizuri zaidi ya hiki. Tunafanyaje? Tunawaletea kitu kingine. Mtatuona wote kwa umoja wetu, kwa nguvu, kwa hari, kila kitu tunakuja. Asanteni kwa support, asanteni kwa likes, asanteni kwa comments, asanteni kwa kushare. Iseme tu support sana. Kwa Dar Zone itakuwa sehemu salama sana kwa ninyi ambao mnapenda kazi nzuri. Tutajitahidi kazi zenye ujumbe, tusivunje maadili na vitu kama hivyo. Asanteni sana, nawapenda sana. Shukrani.